Wataalamu waliobobea katika tasnia ya habari wametoa mwito kwa vyuo vinavyozalisha wanataaluma wa kada hiyo barani Afrika kuzingatia mfumo wa utoaji mafunzo kwa vitendo pamoja na kuwajengea uwezo wanahabari watakaosaidia kutoa taarifa zinazolenga kusaidia Afrika kunufaika na rasilimali za asili ilizonazo, hasa ambapo taarifa nyingi zinaangazia zaidi machafuko na migogoro hususan ya kisiasa. Mwanahabari wetu Ramadhani Mvungi kutoka Arusha anaripoti zaidi.
Sekta ya habari na utangazaji ni moja ya sekta za huduma za jamii nchini. Sekta hii inatoa huduma ambayo ni haki ya msingi ya raia. Aidha, Newman ambaye pia anatoka katika shirika la kimataifa la IBRA amebainisha kuwa upo mpango unaoendelea katika kuvijengea uwezo vyuo vya habari katika nchi za Tanzania, Togo na Ethiopia kupitia kwa mashirika na serikali ya Finland ili kukuza ufanisi wa sekta hii hapa Afrika.
Ukitaka kujenga taifa, tafuta kile kinachojenga. Wakati mwingine unahitaji kufichua yaliyo negative, lakini uifichue kwa namna ambayo itajenga.
Hayo yamejiri wakati wa mdahalo uliokuwa ukijadili mustakabali wa sekta ya habari barani Afrika uliofanyika katika chuo cha habari maalum jijini Arusha na kuwahusisha wadau mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi.
Sasa unahitaji, ikiwa unahitaji kuleta mabadiliko, unahitaji kuandaa kizazi kipya. Lakini kizazi kipya ni cha watu gani? Wapo watu ambao wakiandaliwa vizuri wanaweza wakaleta mapinduzi ya kiuchumi, ya kimaendeleo katika taifa lolote.
Mkuu wa chuo cha habari maalum Jackson Kaluzi amesema ili kuongeza ufanisi ni lazima shule za habari ziwekeze katika mafunzo kwa vitendo badala ya nadharia pekee.
Kwa hiyo mojawapo ya sababu kwa nini tunaendesha mafunzo ya media, kwa maana tunafikiri katika nchi kama ya Tanzania haitaki kuwa na maovu na umasikini kama huu. Tunahitaji tu kubadilisha mawazo na fikra za watu, na wanahabari wana nafasi nzuri ya kufanya hivyo.
Wakati maendeleo ya teknolojia ya mawasiliano yakitajwa kurahisisha upatikanaji na utoaji wa habari, dhima ya sekta hii ni kutoa habari, kuelimisha na kuburudisha, huku ikihudumiwa na vyombo kama vile redio, magazeti, televisheni, majarida, internet na katuni. Ramadhani Mvungi, Star TV, Arusha.